Ili zuri. Kwa sababu wewe unakuta ni binti, unatakiwa uolewe. Unashinda kwenye mageto ya vijana Jumatatu mpaka Jumamosi. Yaani huko likizo Jumapili kanisani. Alafu nasema baba, ninaomba mwanaume. Mungu anakutazama kama ni mke wa wanaume wengi. Kama unahitaji julikana, kaa. Mungu anamwangalia muhitaji kwenye utulivu. Mtu aliyekula na njaa. Sasa Mungu anabariki wenye njaa. Kuna sehemu Biblia inasema wanakula maandazi wanafuta midomo. Ukimuona unasema ajala. Lakini Mungu si anachunguza moyo. Anajua huyu amekula. Kwa hata unapoomba Mungu anajua huyu ana wanaume watano. Kama yule mwanamke alikutana naye kisimani, akasema kamlete mume wako, akasema nina wanaume watano. Akasema umeongea kweli, hata hao wote sio wa kwako. Ili upate wa kwako lazima uache ambao sio wa kwako. Bwana akawapende.
Seme kweli.
Lazima uache ambao sio wa kwako. Acha zinaa, acha uchafu, alafu kaa mlaumu Mungu kwamba Mungu hajanibariki. Mungu hayuko mbali. Unataka kuwa tajiri, Mungu akupe biashara, achana na tamaa ya vitu vya watu, kaa kwenye uaminifu. Uone kama Mungu hatakuinua. Kaa kwenye uaminifu. Uone kama Mungu hatakuinua. Lakini wewe ni piatu piatu, unadhulumu, unafanya uzinzi, unafanya mambo machafu, alafu unaomba unasema Mungu ajibu. Mungu amekaa kimya na yeye hawezi kudhihakiwa. Mungu humjibu mtu anayejulikana. Biblia inasema akizania amesimama na asimame kweli. Haleluya. Haleluya. Ukiangalia mwenyewe una sababu za kubarikiwa. Wewe usinijibu mimi.